Yaani naona kama na hii mvua kama kinefia salama kweli. Sijui. Anyway, unajua siku zote mtu unapoona watu wamefanya jema ni vizuri zaidi na wewe pia kuwalipa wema.
Furaha sana kwa kuona gisi unanisapoti kwa kipaji changu ninacho cha kuimba. Kiukweli najisikia furaha sana.
Na lazimika nikusupport. Kwa sababu kama mimi sijakusupport mtu wako wa karibu, ni vigumu sana watu wa nje kukuelewa. Haina shida, mimi sinakwenda kwenye ASOV huko. Tamaliza yote.
Ama mume wangu, mimi nimekuwa na wazo. Unaona aje nikupeleke huko huko kwa ASOV nikakuonesha?
Kushirikiana mimi na wewe kwenda kwenye ASOV haijakuwa mbaya. Lakini wewe una siku zako za kawaida za kwenda kule. Acha mimi niende leo.
Sawa.
Jioni inshallah.
Aya, asante. Safari njema. I don't care what the people say, oh na na na. Oh baby, my love nakupenda, oh na na na. Oh baby, kuvyukuri ndagukunda, oh na na na. Oh baby, love you. Yaani nafurahi yo. Mume wangu jinsi anavyobadilika. Haya.
Habari dada.
Mzuri baba, lazima.
Wazima? Nikizani kama sijakosea, huu ndio mlango wa ASOV.
Hapa ni mlango wa ASOV, lakini hapa ni kwa wanafunzi na kuna mlango wenyewe wa biro.
Na hitaji kama unaweza kunisaidiza nikaweza kukutana na kiongozi, itakuwa ni vyema zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Kiongozi anapatikana kwa ile mlango kule nje ku biro.
Ule mlango mwingine kutoka huyu.
Ndio mlango huyu wa pili uko pale.
Naona pale huyu mlango alafu ule pale.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio. Karibu tena kwa ASOV.
Nashukuru. Habari yenu?
Salama kaka.
Wazima?
Ndiyo.
ASOV. Wazima mama.
Wazima baba.
Kwa hiyo ukivaa huu mpira unaonekana wewe ndo mwalimu.
Ndiyo.
Huu ndo mwanafunzi.
Ndiyo. Ongoza mwanafunzi namna ya kugoma na namna ya kushona nguo itoke vizuri. Ndio kazi yenye tuko nayo.
Kwa hiyo hii kaishona mwenyewe hii.
Ndiyo, yeye ndio iko nashona, mimi niko na muongozi.
Kwa hiyo yeye hana mme wala hana kazi zingine za kufanya nyumbani.
Tuko na basaidia bakina mama kusudi basikwe beko na hangaika katika maisha. Hii itamsaidia eko natafuta ko kidogo kidogo ya kujisaidia nayo.
Kaka, mimi niko na mme ndio nimesogea hapa kwa ASOV kuja kujifunza ili na mimi namsaidia mume wangu tupate kidogo cha kusaidia watoto nyumbani.
Kwa hiyo watoto wanabaki wao peke.
Tuko na mtumishi na mdogo wangu pia anawachua, anamsaidia kuwachunga.
Kwa hiyo mtumishi naye pia analipwa pia.
Namlipa kwa hizi kidogo napata, nalipa mtumishi.
Haya, kazi njema.
Asa.
Asante kaka.
Yes, come in. Ingia.
Habari yako?
Salama. Wewe ni nani na kwa nini unafunga mlango? Mlango.
Na wewe ni nani ulioanzisha kampeni ya kuweza kuwatoa wanawake wote Katika majumba zao, wakaacha waume zao, watoto zao, eti wanakuja kwenye ASOV. Wewe ni nani?
Wewe ni nani unakuja kunijudge?
Mimi ni mwanaume ambaye tayari saa hizi niko na taji la kuitwa mume na mmiliki mwanamke kama wewe, na wewe mwanamke kama wewe ndio umechukua jukumu la kuweza kumtoa mwanamke ambaye namiliki mimi katika himaya yangu mimi na kumwelekeza kuja katika mlango wa ASOV.
Kama ungekuwa ni mwanaume mwenye hekima na busara, usingekuja kunifungia ofisi na kunivunja kichwa. Ungekuja kunishukuru. Hii ASOV imeundwa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wote na si mwanamke wako peke yake, wanawake wote, jinsi gani ya kujiendeleza na kutetea haki yao. So unafika ofisini kwangu, unafunga, then unaanza kuniambia ati
Yaani unaniwekea sasa wazi kama hii shirika ya ASOV iko hapa sawa, kwa sababu ya kuwafunza wanawake wajirevolte kwa waume zao, si ndio? Nimeshapata picha, kwa sababu hata na wewe pia kama ungekuwa mwanamke mwenye busara, mwenye hapa, usingekubali kuja kukaa hapa bure tu na kushindwa kufanya majukumu kwa mume wako.
Listen.
Mume wako anahitaji uwepo wako sana.
Just calm down.
Mume wako anahitaji haki, anahitaji kupikiwa na si kupakuliwa na watumishi tu kufanya kazi kwa kawaida kawaida.
Calm down. Listen to me. Come on. Calm down. Maendeleo ya kina mama ni msaada kwenu nyie pia kina baba. Ni msaada pia kwa watoto. Hatufanyi mambo kwa kukurupuka. Tulisoma, tunatumia na akili. Alafu kama ungepata mafunzo siku moja ukakaa na mtu akakufunza, next time najua utakuja na hutafanya kitu kama tukifanya leo.
Hiyo mission unayo, muda si mrefu utafeli.
You have to think more. Kuwa unawaza sana ni kitu kizuri, kitakusaidia. Usiongei sana lakini fikiria sana, ni kitu kizuri. Asante kufika ofisini kwangu. Karibu tena na siku nyingine kama kutakuwa kuna shida inakuleta.
Hata muungane maelfu ya wanawake, kama uwezo kauokoa wanawake.
Nahitaji next time uje kwa mazungumzo, isiyo kwa fujo na kunifungia ofisi. Niko na uwezo wa kupiga simu ukachukuliwa, lakini nilivyokuona nikaona kwamba something is not good.
Alafu kitu kingine, sihitaji kama utampatia mke wangu tena opportunity ya kuwepo hapa. Nitakachokifanza, nitakubali lawama, kwa sababu kama wanawake wangekuwa na akili wangejistiri hata katika maklipu video. Leo mnamsupport mke wangu aende kuimba pale, mke wa mtu akaimbe pale, mnamweka hadharani mke wa mtu hadharani kwenye podium anaimba. Hivi unajua ni mangapi ambayo yalikuwa anahitaji kuweza kufanya nyumbani?
Oh, kumbe wewe ndio mume wake Brina, huyu mwanamuziki. Okay, listen to me. Brina ana kipaji, ni lazima tumsaidie. Ana kipaji cha kuimba na ni kitu ambacho kesho kitamsaidia kwenye maisha yake na kitakusaidia wewe pia. So thanks for coming.
Na next time nikija, nahitaji unipe orodha ya wanawake waliokuwepo bora kwa kulinda ndoa, sio kwa kuonesha vipaji vya kuimba tu.
Mume wangu. Karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu.
Yeah. Najua hivi kama mtakuwa mpo salama, kwa sababu wale watu ambao walikuwa kila siku wakiwashawishi, muda si mrefu namaliza kuwakanya sasa hivi. Nimekuwa kule kwenye Asov, nimetoka kuwakataza. Hata siku nyingine sihitaji kama watakuja kukupokea wewe kwenda pale kwenye Asov, wakiwa na sura yako pale, kukutimua kufukuza.
Lakini mume wangu, kwani umefanya hivyo?
Kwa hiyo unaniuliza kwa nini nimefanya hivyo? Wewe mwanamke wewe. Yaani leo unataka kuonyesha kama yani Asov inashinda mimi. Eh? Hivi nakuuliza hivi, unasema kama Asov inashinda mimi hivi? Sitakuuliza mwanamke wewe. Yaani unakuwa mkaidi mpaka hata unisikize mimi, eti? Hivi lakini mwanamke, eh? Nimekosea nini mimi kuja kuoa wewe? Hata heshima unakuwa tena huna.
Alvin, no, Alvin. Alvin. Nini tena?
Mzee, acha niwapige hawa shenzi hawa.
Nini tena? Mwanamke apigwi bwana kwa ngumi. Kunatokea kitu gani hapa? Alvin. Alvin, kitu gani unachokifanya hapa? Kumpiga mwanamke ni makosa. Eh? Kama una tatizo kaa chini muongee naye. Tena siku zote ukitaka kugombana na mwenzako, unapogombana naye kaa ndani sebuleni muongee muyamalize, sio unampigia hadharani mbele za watu. Sio vizuri. Sisi wazee wakati tulivyofunzwa, mwanamke ni sawa na liua. Sasa kama unampiga hadharani, sasa umejiaibisha mwenyewe aibu zako. Mimi naelewa kwamba vijana wa kisasa ni werevu kuliko sisi vijana wa zamani. Enzi zetu ngali vijana, haya mambo yalikuwa ni ya kawaida. Enzi kama hizi haistahili kupiga mwanamke hadharani, ngumi, mateke, sio vizuri. Kwanza wapangaji wenzako wanapiga kelele sana kwamba ufai, ni msumbufu sana. Kodi yenyewe ya nyumba miezi miwili haunilipi. Matatizo chungu nzima. Uwezo wako ulikuwa unampiga mke wako, baada ya kutafuta hela ya kodi ulipe nyumba, unakuwa unampiga mke wako tu. Tena leo nimekuwa nakuja kwa niaba yako. Umpige mke wako usimpige, leo nataka kodi yangu ya nyumba. Kwanza umeshanichosha na hapa wapangaji wote wameshachoka. Uondoke haraka sana ukatafuta nyumba nyingine.
Mzee, unajua kabisa kama una uwezo wa kufanya lolote lile, lakini nakutaka radhi kwa ile. Nivumilie mpaka kesho, kesho yake.
Hapo hapo swala la kesho sitaki. Leo leo nataka niondoke na hela yangu ya kodi ya nyumba. Nimeshakuwa muda mrefu. Leo naondoka na kodi ya nyumba, kesho hapana.
Tafadhali nivumilie tena.
Mimi uvumilivu umesha kuisha. Hivi sasa nataka pesa yangu leo leo niondoke nayo hapa.
Mume wangu, acha nimalizane na mzee.
Mzee,
Hivi wewe ni mtu wa kustiriwa aibu wewe? Wewe mwenyewe binafsi aibu yako hutaki kujistiri. Unampiga mke wako hadharani. Mimi nasema hivi, leo naenda na pesa yangu. Umeshindwa kujielewa wewe mwenyewe. Vurugu, ugomvi. Eh? Nataka pesa yangu niondoke na hapa uhame.
Mzee. Mzee. Hela hizi hapa. Nadhani kama zinaweza kuwa zinaenea.
Pole sana mamangu na kipigo.
Asante babangu.
Usirudie tena kwa unapiga pesa. Siku nyingine tena nakufukuza kwenye nyumba hii.
hizo pesa umezitoa wapi?
Mume wangu, nimeimba kwa Sove wakanilipa hela. Moja nimempa Epi, zingine ndio hizi nampatia mzee.
Kwa nini kuchukua utaratibu hii pesa ya mzee ulipata nayo mimi nimlipe nayo mzee?
Samahani mume wangu.
Toka hapa.